Tukiwa muda mfupi tumetoka kwenye kikao chetu cha baraza la madiwani kupitisha bajeti yetu ya mwaka 25/26. Bajeti yetu ya mwaka 25/26 imepanda tofauti na bajeti tulikuwa nayo mwaka 24/25. 24/25 tulikuwa na bajeti ya bilioni 21.9, lakini mwaka huu bajeti yetu 25/26 itakwenda kuwa bilioni 22.3. Kwa hiyo tumeongeza katika ukusanyaji wetu wa mapato, tunatia nguvu sana katika ukusanyaji ili tufikie lengo ambalo tumejiwekea. Lakini hii ni bajeti ya mapato ya ndani. Unajua katika bajeti hizi kuna fedha ambazo zinatoka serikali kuu, lakini kuna fedha ya mapato ya ndani, na mara nyingi huwa tunapenda sana kuzungumzia fedha ambazo za mapato ya ndani ambazo ni hizo bilioni 22.3. Bilioni 22.3 ndani yake kuna mapato yanayolindwa na kuna mapato yasiyolindwa. Mapato yanayolindwa ni yale mapato ambayo tunayapata na kuyatumia katika kile chanzo. Kwa mfano, tuna shule za English medium, tunapata zile fedha huwa zinatumika pale shuleni, zinafanya circulation pale pale shuleni kutokana na matumizi ya pale, au fedha ambazo pengine tunapata kwenye vituo vya afya zinatumika katika yale maeneo. Lakini kuna fedha ambazo tunazikusanya, kwa mfano service levy, kwa mfano tozo mbalimbali, leseni, zile fedha zinakuwa ni mapato ambayo yasiyolindwa, ni mapato ambayo ndani yake ndio tutoe sisi 70% ya mapato yale ambayo hayalindwi kwenda katika miradi ya maendeleo. Sasa kwa bajeti hiyo ya bilioni 23, bilioni katika mapato ambayo hayalindwi ni bilioni karibia bilioni 11, na tukitoa 70% tutakuwa na bilioni 8 ambazo zitakwenda kwa miradi ya maendeleo kutoka katika fedha za ndani za halmashauri, na 30% inakwenda katika matumizi ya kawaida. Huo ndio mwongozo ambao tumepewa na serikali kuu. Katika mapato yetu yote ya ndani yasiyolindwa inatumika 70% kwa ajili ya miradi ya maendeleo na 30% kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Sasa sisi kama jiji la Mbeya katika bajeti yetu mwaka 25/26 tutatumia bilioni 8 kwa miradi ya maendeleo katika jiji letu la Mbeya. Na katika miradi hiyo tumeweka vipaumbele vikubwa sana katika kuboresha shule zetu za msingi za kata. Hata hivi mtakuwa mmejionea katika bajeti ya mwaka uliopita tumeweza kuboresha baadhi ya shule nyingi eneo la miundombinu tuseme ya shule, madarasa, vyoo, ofisi, tumeweza kuboresha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tumeona kwamba lengo letu kubwa kwamba tukaboresha ili shule hizi ziendane na hadhi ya shule za jiji. Leo mkiwa mmetembelea maeneo mbalimbali mtakuta kuna shule zetu nyingi ambazo tumezijenga zinafanana au zinapitiliza shule za English medium za private. Kwa hiyo hata watoto wamekuwa na wazazi, watoto wamekuwa na mwamko mkubwa kuzipenda zile shule za kwetu. Kwa hiyo tumeona kwamba shule zetu nyingi zimechakaa katika jiji la Mbeya na tumeshaanza uboreshaji katika bajeti yetu ya mwaka jana. Tulitoa milioni 150 kwa ajili ya kurekebisha shule ya Ilomba, shule ya msingi ambayo iko katika kata ya Isese. Ile shule imejengwa mwaka 1953. Madarasa yake mengine yalikuwa ya udongo, yani ule wa kukandika. Kwa hiyo sasa hivi kienda ile shule pale ni shule mpya, tumepiga shule ya kisasa, majengo ya kisasa, yanapendeza kiasi chake. Naamini waandishi wanakuwa wamefika katika lile eneo. Lakini tuna shule zetu nyingi, ukienda shule ya Isanga sasa tumeboresha madarasa, shule ya Igoma tumeboresha madarasa, ukienda shule hapa hii ya shule ya Muungano tumeboresha madarasa, ukienda Mbalizi Road, yani katika shule nyingi tumeboresha madarasa. Sasa huu mkakati tunaendelea nao kuhakikisha kwamba shule zetu zote ambazo karibia 87 katika halmashauri ya jiji, shule ambazo si za English medium, shule za kawaida zinakuwa na muonekano mzuri, muonekano ambao unampa heshima spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ambaye ni mbunge wetu leo anakuwa na wageni wengi. Tumeona hawezi kuja katika jiji ambalo shule zimechakaa, lazima shule tuzipe heshima kubwa. Lakini vile tumesema katika miundombinu ya madawati lazima tuboreshe madawati. Kwa hiyo madawati tumeshatenga kama madawati 6,000 na kitu kwa ajili ya kuchonga kwa ajili ya watoto ambao wameingia form 1, lakini ndio tunaendelea kuchonga kwa sababu budget hiyo tumekuwa hiyo bilioni 8 ambayo tutatumia katika 70% tumepeleka katika miundombinu ya shule, lakini vile tumepeleka katika miundombinu ya zahanati. Zahanati zetu kuna kata ambazo hazina zahanati, tunajenga zahanati mpya, na kuna kata ambazo tulikuwa tumeanza kujenga, tutamalizia hizo zahanati. Lakini kuna uboreshaji vile katika vituo vyetu vya afya tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha huduma za afya na huduma hizo, lakini vile vile katika hizo fedha tumetenga fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya soko la Uhindini. Hiyo fedha bilioni 1.5 ambayo tumetenga si fedha kwenda kujengea, bali ni fedha Kwanza tutakuwa na mwekezaji karibu milioni 500, tutakuwa na mhandisi mshauri. Kuna fedha ambayo itatumika kwa ajili ya mhandisi mshauri, lakini kuna fedha ambayo tutakapopata mwekezaji, basi hatupendi mwekezaji akawa asilimia 100 amewekeza. Sasa tukaona na sisi tunaweza tukaweka kitu pale ikaonekana kwamba na sisi halmashauri ya Mbeya tuna hisa yetu katika lile eneo, japokuwa uwanja ni wa halmashauri, kama tulivyofanya City Park. City Park pale tumempa mwekezaji ameweka yeye akaweka asilimia 100, lakini hapa Windini tunasema kwamba na sisi tuingize pesa yetu kidogo, ionekane kwamba na sisi kama jiji tuna hisa fulani kwenye ule uwekezaji ambao mwekezaji wa nje anauweka.